Kwaje?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Hebu ipige ile. Karibu tu nini?
Hi guys, jioni leo tumpikie Mnyakyusa wangu.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Clarice ndo jina lako. Bana, umependeza sana. Na moja ya kitu ambacho nilikuwa najiuliza unapokuwa unakutana na wanaume sisi hapa ni sifa gani ambazo huwa sana sana wanazichapisha kwenye uso wako?
Umependeza, we mzuri, ngozi yako nzuri.
Ngozi.
Usijichubue yani.
Na una feel proud kwa rangi ambayo upo nayo.
Yeah, kwa sababu wanakwambia ukitoka hapo unakuwa umeharibu, yani hutopendeza tena.
Ulishawahi kutamani labda siku moja kujichubua kwa sababu unajua dada wengi wanaamini kuwa mweupe ndo mzuri?
Hapana, sijawahi kujaribu na unaona? Sina. Yeah.
Hamna sugu zile.
Hamna, sina.
Bana, karibu sana na thanks for your time. Umetii wito. Mwanzo sijakutambulisha vizuri. Clarice miongoni mwa content creators na influencers ambao kwa time hii hapa bana wanafanya vizuri sana. Swali langu la kwanza, mwanzoni kwa sisi ambao tulikuwa tunakufuatilia tulikuwa hatukuoni kwenye content za kupika pika. Ilikuwaje kwaje mpaka tukaingia kwenye masuala mazima ya kupika? Idea ilitokea wapi na kwa nini tumemchagua Mnyakyusa?
Si unajua Wanyakyusa wanapenda kula. Kwa aha. Alafu ni content ambayo unaweza ukaifanya nyumbani with your phone and stand and a light. Kwa sababu unapika chakula, yani sio kwamba ninavyovipika ni kuonyesha tu watu kwamba ndo napika. Hivyo vyakula mimi ndo nakula regularly, yani ndo chakula nakula. Sio kwamba nakula dagaa alafu na posti nyama.
Nyama.
No, nakula nyama.
Kwa kila siku kwa wanapika nyumbani ndio chakula hicho kishamalizwa na kwa Mnyakyusa hali kumbe.
Yes. Anakula sasa ndo nakaa naye au nakaa na nani?
Naenda na ana record yo? Ana record videos na nini?
Some parts kama ile hi guys, unaelewa, kwa sababu sitojiona nilivyokaa nini, ila kwenye kupika you can set your stand and yeah.
Chakula gani ambacho Mnyakyusa anakipenda sana?
Kila kitu. Ila wali, yani ni kila kitu ila wali iende na mboga ambayo inasukumizika.
Hamna hiyo. Miongoni mwa comments ambazo wanaziona sana kwako ukiwa una post ni kwamba huyu dada bana anapika kiusafi hadi raha. Ukiachana na usafi, ni kitu gani ambacho unazingatia sana unapokuwa unapika chakula na unaamini kwamba kama msichana yoyote ni kitu ambacho anapaswa akizingatie?
Actually ni usafi in general. Lazima uwe msafi. Huwezi kula chakula kichafu. Hata wewe ukiwa unaenda restaurant, unachagua restaurant ambayo ni kali, unaamini hapa ni pasafi. You can't go outside na ukaenda restaurant ambayo haiko in a well mannered. Yeah.
Na kwa nini umechagua kutokumwonyesha Mnyakyusa bana? Yaani kwa nini? Unajua kwa sababu unavyosema hebu tumpikie Mnyakyusa wangu, watu wengi sana wanatamani kumuona. Kwa nini tuamua kumficha?
It's not the right time kumuona, ila mtakujaga kumuona. Ila na sasa hivi namficha kama hela.
Kwa nini sasa? Haujiamini manake?
Najiamini ila namficha tu. Yaani kwa nini mumuone jamani?
Sasa tunataka tumuone maana unajua watu wasije wakamkaba dada mjini, si unajua tena
Wamkabie wapi? Nimekaba mpaka penati.
kwamba hatoki yeye.
Akitoka ni juu yake, lakini mi najua yani I'm the main.
Nataka nifahamu mmekutana lini? Mna muda gani mpaka sasa? Usinidanganye kwa sababu nina mafaili yako hapa ninayo. Kwa kwamba ukinidanganya nitajua.
Eh? Wasemaje?
Na mafaili yako hapa. Mtani.
Kuna kabla jingine huko chini. Hamna, tuna kama tunaenda mwaka.
Kwa sababu post yako ya March 24, 2025 uliandika caption, "Habibi, I'm single, in case you want true love just check me up."
Hiyo ni caption tu za zile unaandika Instagram captions zinakuja pale, una copy, una paste, unapandisha post just to catch attention.
Kwa nini tumeamua au ni kitu gani ambacho nakipenda zaidi kwa Nyakyusa? Kwa sababu bana binafsi mimi hapa ni Mluguru. Waluguru nao uje tupo bana kwenye list ambao tuko vizuri. Kuna Wazigua, sijui kuna Wapare, kuna nini. Kitu gani ambacho nakipenda zaidi kwa Wanyakyusa kipo very unique?
Huyu wa kwangu atakuwa wa Kikuu kwa sababu wanasema, my first interview nilisema wana upendo, ila wamekataa, wamesema ni wabinafsi.
Na Wanyakyusa.
Ila mimi wa kwangu wana upendo, iko ndo napenda.
Sasampa.
Inatoka kama kawa. Unawezaje kumiliki demu mzuri afu utoe sasampa?
Demo mzuri yani wewe unamaanisha.
Yaani wewe unanionaje? Napika, nikupikie utoe hela kweli? Unaweza?
Ukiambiwa ujirank 10 out of 10 unajipa ngapi?
Hapana.
Yani watu unasema mzuri ya jioni, watu wanamuona, si ndio? Watu ndo wanaweza wakarank. Mimi siwezi kujipa max.
So far ningependa
Ila tu kuna ile kujiamini kwamba nipo bwana katika wale wazuri naweza nipo. Yeah, so.
ukiamka asubuhi, najua lazima ujiangalie kwenye kioo. Si mdada mrembo bana. Ukijiangalia juu mpaka chini, kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye vidole, ni sehemu gani ya mwili wako ambao unaipenda sana na una feel proud, yani unaweza kuambia mwanamke mwenzako mimi nimekuzidi hiki?
Kwenye muonekano. Mimi naipenda sana pua yangu. Pua yangu naipenda sana.
Kwa sababu gani?
Basi tu, yani imekaa yani sio pua ile ambayo yani
Watazamaji wazuri sana wanaiona vizuri, nyembamba fulani hivi. Geuza na huku kidogo.
haya, pua mimi napenda sana pua.
Napenda sana pua. Mimi nikajua nasema lips hivi.
Lips nazipenda ila pua inaongoza, afu inafuata lips then macho.
Ukiachana na pesa pamoja na simu, ni kitu gani ambacho nikutana na Clarice lazima nimuone nacho?
Perfume.
Na unanukia dada. Hizo si masaa tu sijazimwaga kwenye kamera lakini.
Yani perfume, lip gloss na wanja, kwa sababu mimi sio mtu wa lipsticks, kwa hiyo nachanganya tu hiyo lip gloss na wanja.
Makeup ufanye?
Sio sana, kwa sababu unaona kama yani I'm not a fan of it. Nishai kufanya, nafanya ila mara moja moja sana, labda kwenye event.
Kabla tujaingia kwenye masuala mazima ya content, sasa swali la mwisho hapa la kiuchokozi. Kuna movie moja inakuhitaji, ni movie ya kimapenzi, sawa? Alafu unaambiwa uchague mastaa wawili wa muziki ambao watakuwa wanakugombania wewe. Utamchagua star gani na star gani?
Muziki. Kusema ukweli mimi sijui. Yaani kusema ukweli, kwani wanigombanie?
Basi ndo movie unavyotaka, ndo script, yani director amekuja. Bwana Clarice igiza kwenye movie, lakini sisi tunakupa option, chagua msanii wa kiume ambao kwenye script yetu wao wataonekana wanakugombania wewe.
Hilo swali gumu. Wao wagombane tu, yani waniwekee tu script.
Au maarufu, watu wawili maarufu yoyote.
Amna, wao tu waniweke kati, wewe utagombaniwa na huyu na huyu. Director ndo anakuwa anajua.
Anajua.
Kwamba wewe tunakuweka, utaitwa Lea, utaitwa Naomi. Hivyo wanipange tu.
Lakini in real life ulishakugombaniwa na wanaume? Kwenye real life ulishakugombaniwa na wanaume kwamba kuna washikaji wawili alafu wanakugombania wewe?
Hapana. Hawanigombani. Kwani wanigombanie?
Mzuri.
Hapana. Mbona kuna wazuri zaidi ya mimi? Kwa hao watagombaniwa, mimi sijagombaniwa.
Wewe kugombania mwanaume
Kwa nini nigombanie mwanaume? Why should I? Wewe?
ni impossible kwani?
Ah, wewe siwezi. Wewe unahisi naweza? Kugombania siwezi.
Upendo mama.
Kugombania siwezi. True fact, siwezi kugombania mwanaume. If you want me au wewe unaona mimi nafaa kwako, kwa nini nikugombanie? You are supposed to ukae kwa sababu wewe ndo mwenye sheria na utakaa. Mwanaume usema mimi I wanna focus with her. Siwezi nikakugombania mimi ni force mapenzi. Wewe unaweza?
Bana, kama nilivyosema mwanzo, ni miongoni mwa watu ambao Clarice wanafanya vizuri sana. Na back in the days nilikuwa nakuona unafanya content sana na Medi Lonto. Kama sijakosea eh? Lakini this time around uko peke yako peke yako. Yaani kama vile ucollaborate sana na content creators wengine. Nataka kufahamu wewe na Medi ilikuwaje mpaka tukaona mmeacha kushoot, kwa sababu kuna content zenu zilikuwa zinaenda viral sana. Wewe ni girlfriend wa Medi, alafu Medi si unamjua yule bwana maneno mengi. Ilikuwaje mpaka mkaacha kushoot na Medi?
Mi Medi ni mwanangu, mwanangu sana. Yaani hata hapa nimetoka kuongea naye. Medi ni mwanangu, mwanangu sana, hatujagombana. Medi Lonto huyu hapa tumetoka kuongea. Kwa jamani, jamani, Medi huyu hapa tumeongea. So huyu ni mwanangu sana, ila tu tumepart, huyu anafanya hichi, mimi nafanya hichi. Ila mwanangu Medi tunaweza tukafanya muda wote content na kikaondoka. So unaona collaboration ilivyokuwa ina happen. Sasa, yule mwanangu.
Sasa kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnafanya vizuri, watu wangetegemea kuwaona zaidi na zaidi.
Ah, kumbe
Sababu unajua ulikuwa na fit sana eh.
tumpigie Medi.
Tumpigia. Alafu sasa kabla hujampigia, unaweza mprank kitu chochote.
Sasa nimetoka kuongea naye atazingua. Aha.
Ila lile gubu, yale maneno ambayo tunaona anayo kweli.
Medi, mambo. Sasa hapa niko kwenye interview. Swali limekuja.
Kwa nini mimi na wewe tumeacha kushoot?
Kwani?
Kwa nini mimi na wewe tumeacha kushoot pamoja wakati vitu vyetu vilikuwa vina happen? Mimi nimewajibu like, yani kushoot content.
Na nani?
Nikawajibu kwamba mimi na wewe ni wana sana na tumetoka kuongea, ila kwa sasa tumeamua ku part ways, kila mtu anashoot aina ya content yake kwa sababu si wanaziona ziko tofauti, ila mimi na wewe anytime anywhere tunaweza tukaachia kitu.
Sana kufanya.
Haya, mmesikia?
Ujue huwezi kila siku ukawa unafanya kitu cha aina moja. Kuna muda inabidi watu wabadilike. Sometimes kuna watu nao pia inabidi wapate nafasi. Unaona? Kwa hiyo hatuwezi kila siku tukawa tunafanya kitu.
Haya.
Mbona content tunazofanya mbona ni noma sana sana. Yaani sana.
Wamedi inakuwaje?
Kama sawa.
Kama kawa. Sasa mzee wangu, ni kitu gani ambacho una miss sana kwa Clarice? Kwa sababu unajua bwana, kwenye location mkiwa mna shoot kuna vitu vingi sana mna share pamoja. Kitu gani ambacho unakimiss zaidi kutoka kwake?
Automatically kazi huwaga zinakuwa kali. Kwa kama kazi zinakuwa kali, maana yake tunakuwa na chemistry. Na chemistry ina maana kila mnachokifanya ina maana kinakuwa perfect. Kwa kila
Yeah.
Kata mtandao.
Uzuri tumemtandao.
Mmeamini jamani?
Kwa zile story ya kwamba sijui mligombana labda kuna vitu mmeshindana, zile ni rumors tu ambazo
Mimi sijawahi kugombana na Medi. Medi ni mwanangu hivyo. Like tunapeana tu distance kwamba kila mtu anafanya kitu chake, ila Medi ni mwanangu. Mimi Medi nimemjua way back.
Nimekutana lini? Ndo nilikuwa nafika huko.
Way back sana, tangia anasoma, Medi yuko zake kwenye dancing, ndo anaanza dancing. Kwa Medi way back tunajuana. Yaani Medi, mimi na Medi tunajuana long time kitambo.
Ulikuwepo kwenye nani series ya Winga bana yake Best King, alafu kuna scene moja ile ndio ilikopo mpo ghetto hivi, alafu kuna kitu fulani ulimzingua Best King, alafu kawa mdomo mwingi, mtu akikuangalia juu mpaka chini anaona kabisa ni mtu fulani classic. Huonekani kama Mswahili, unaonekana mtu fulani classic, lakini una mdomo sana. Umekulia Uswahilini au ule Uswahili unakuaje?
Hamna tu, script ilikuwa inasema hivyo na nilio Daedi ambaye ni mke wa Best King alisema Uswahili uweke Uswahili mwingi. Sini inahitaji Uswahili. Kwa hiyo kama sini inahitaji Uswahili, kwa nini siuvaa wa Uswahili?
Na umekulia maisha ya Uswahilini?
Hapana, sijakulia maisha Uswahilini, mimi nakaa zangu Kinyerezi, Tabata Kinyerezi.
Hata yale mambo ya vigodoro vigodoro, sijui kusutana kusutana nini, hujui?
Naviona TikTok yangu zamani umeiangalia, vingi vilikuwa kusutana. Video zangu za zamani za TikTok umeziona?
Sijaziona hizo.
Mimi ni mtu ambaye napenda local life. Yaani sipendi maisha fulani ya high. Mimi napenda local life. Kwa nini tupishane sana kwenye hayo maisha? Napenda local life. Kwa hiyo zamani nilikuwa napenda sana kuimba taarabu. Yaani I wasn't a fan of taarabu, ila kuna kitu kilinipelekea mimi nikaanza kuimba taarabu.
Kitu gani hicho?
Siwezi kusema.
Maana unajua taarabu tunajua ni mziki fulani wa mipasho mipasho.
Yaani let me admit this. Mimi mpaka kuwa famous TikTok, kuna kitu kilitokea, so I wanna pay back. Mimi ni mtu ambaye na do revenge. Mimi ni mtu wa kulipiza kisasi. So I will do you wrong. Yaani ukinifanyia kibaya, for sure nitakufanyia kitu kibaya.
Na hicho kitu kilitokea TikTok.
Yeah, no? In real life. Ila nikataka kufanya hivyo.
Yaani hiyo issue ilitokea in real life. Ilikuwa inakuhusisha wewe na nani?
Our family, kifamilia zaidi.
Oh, ukaenda kupeleka vijembe sasa.
So vijembe, actually nilikuwa naimba. Kwa hiyo mtu ukiona imekuuma, jua yako.
Imepita hiyo.
Yaani kama imekuuma sawa. Ila mimi sikumface mtu yoyote, kumwekea mtu yoyote, ila tu mimi yani ilinifanya nipende kwa sababu kwanza nilipopost kwanza watu walikuwa Waswahili. Mimi sound ya kwanza kuitumia ikaenda viral ni ya Lulu White. Sijui dada una mabega kama ngazi.
Unaweza kutupa kidogo?
Hapana, nimesahau hayo mambo sasa hivi. Mnyakyusa ataniua.
Imba taarabu.
Kuimba taarabu, walipenda taarabu na hizo sound za Dada Lulu. Mimi nampenda sana Dada Lulu, ananikosha vipi?
Hiyo anikosha vipi? Ujumbe nikumbusha mbali.
Kwa nini?
Si maneno fulani ya sisi hapa tutoa Swahili.
Mimi naipenda tu, nampenda. I appreciate her. Anaongea vitu real. Yaani vitu real. Mimi naongea hata kwenye challenge zangu nilikuwa naongea vitu real. Kwa nini umtelekeze mtoto? Baba ukimtelekeza mtoto nilikuwa nafanya hizo. Mwanaume kuhangaika, mwanamke kuhangaika, hivyo something ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu. Na ndio maana watu walitokea kunipenda. Kwa unakuta tu mtu ka download, shares ni nyingi sana na download ni nyingi sana kwenye video zangu ukitizama. That is what I want. Kwani you like tu ubaki, inabidi ibaki kwenye simu yako.
Upandishe status wengine waone. Kwa hiyo ni watu wengi wameona kupitia status za watu. Yes.
Umesema ni mtu wa revenge bana. Sasa ni mtu wa kuposti sana status vijembe in case mtu amekukosea.
Hapana. Yaani ni mtu wa revenge na kwa kumaanisha kama tukisolve sawa. Ila kama ukinishtumu afu you are the one umenikosea, bro, I will pay back. Yaani mimi nakulipa. Mungu huyo tunampa mizigo mingi sana. Turudishe tu hapa hapa duniani.
Sema unaongea mtu anaweza kahisi mbona dada mbona kama mshari fulani hivi.
Sio mshari, ila tu kwa nini ufanye kitu kibaya? Yaani kwa nini umfanyie mtu kitu kibaya wakati wewe mwenyewe hicho kitu hukipendi? Inabidi tufanyiane mazuri. Yeah. Na kama nimeona nimekosea, nitakutafuta, nitakuomba msamaha, samahani. Yeah.
Ulishawahi kufanya kisasi kwenye mahusiano yako ya kimapenzi?
Ah, kwenye mapenzi hapo ndo sifanye hata kisasi. Kwa nini kung'ang'anie? Eh?
Sio kung'ang'ania, kufanya kisasi.
Kwa nini kufanyia kisasi? Kwa nini mpaka umefanya kitu gani nikufanyie kisasi? Kwa mfano, nipe mfano.
Amekucheat na shoga yako.
Kwa nini kucheat na mimi na rafiki yako?
Zenye si mnapita hata na washua wao siku hizi.
Aka.
Unataka kutembea na wababa?
Sio vitu vyangu.
Kutembea na wababa.
Kwa nini nitembee na baba? Babangu yuko nyumbani pale.
Sasa ma sponsors.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kumwamkia shikamoo.
Wewe unataka kutumia 500,000 ya kununua pipi kifua.
Mbona kuna vijana wadogo afu wana pesa vipi?
Natupa confidence siku hizi.
Unajua pesa ni kutafuta, eh? Afu unaweza kuwa na huyo mbaba na asikupe 50 100. Kwa hivyo utakayepewa na Mungu au atakayepita kwenye anga zako mkaona mna fit kwenda kwenye safari yenu, you can date him.
Kwa hiyo Mnyakyusa wako sio mbaba.
Ah, hawezi kuwa mbaba.
Mmepishana miaka mingapi?
Ah ah, siri yangu.
Sasa hapo ataweza kuwa dada bwana atakutia mbele ya kamera. Tupe tu range hivi approximate.
6.
6. Bana mimi nakiri kwa sababu miaka yake alinitajia tukiwa tumezima kamera, kwa hiyo nathibitisha sio mbaba kwa miaka, kwa range yake.
6 hapo.
Kwa upande wako unaweza ukadate, umesema pesa zinatafutwa. Bwana Clarice ni mrembo, brand sasa hivi imekuwa, yani kuna sehemu ambazo hutaki kuonekana onekana. Hivi unaweza kwenda ghetto kwa mshikaji, yani mshikaji ambaye labda akapanga chumba kimoja Manzese pale ndani ndani, ukiingia tope tope.
Manzese tena? Kwa nini niende Manzese jamani?
Ndio mshikaji amekutongoza afu umempenda.
Jamani, kama ndo mapenzi Manzese hapana. Yaani take me out. Ela kwenda kwenye ghetto, lakini labda anakaa Manzese afu ana hela. Haina shida.
Kama ana hela.
Hela ipo, yani ile kwamba hata 2000 3000 kwamba anaweza akakupa ikakusogeza sehemu. Unaenda.
3,000 akikupa yani 3,000 kweli, buku ya kwanza, buku ya pili, buku ya tatu.
Hapana.
Au unamaanisha 3,000 hivi?
3,000 kwamba katika mapato yake anakutolea kwamba kuna kakitu fulani ambacho wewe kinaweza kukusogeza sehemu fulani. Hiyo sawa.
Kwani wewe huwezi kudate na mtu?
Ila lakini ahame Manzese kwenye matope.
Sasa Manzese, je, ingekuwa Tandale?
Kwa tumbo
Tandale kwa tumbo, ushawahi kufika kwanza?
napita.
Buza kwa Mama Kibonge.
Uko Buza sijaifika, Buza sipajui, ila napasikia kwa sababu mimi bibi yangu anakaa maeneo ya jeti.
Buza kule hujawahi kufikaga?
Sipajui kabisa. Ila kuna ile mlikuwa mnasema Buza nini?
Kwa Mpalange.
Ehe, hiyo nilikuwa nasikia. So nilikuwa sielewi, kwa nikaanza kutafuta Buza ni wapi. Ehe, hivyo.
Ukaelewa lakini ulipotafuta. Sasa umesema kwamba awe na 3,000, hiyo imenipa doubt, unajua imenirudisha nyuma kidogo kwamba kwa maana hiyo Clarice siwezi kudate na mtu ambaye hana hela.
Hana hela. Sasa kama hana hela tutakula nini? Kama hana hela tutalipaje kodi?
Kwani lazima mkae wote pamoja?
Kwa nikakae wapi?
Wewe sasa hivi unakaa wapi?
Nakaa.
Tuseme kukaa unapokaa aidha ni kwako kwa sababu una maisha yako afe.
Nakaa. Yaani wewe nakaa, mimi nakaa wewe.
Basi aseme kwamba kila mtu ana maisha yake, lakini mkutane tu kwenye masuala mazima ya mahusiano.
Wewe ukiwa na miaka mingapi na mimi nikiwa na miaka mingapi?
Kwenye range yako hiyo ambayo umenitajia, wote Gen Z.
Hapana, mimi na mategemeo ya kuolewa na kuzaa. Yaani mimi sitaki kuwa mdada mjini. Mimi nataka nije kuwa na familia.
Unataka watoto wangapi?
Hapo kwenye watoto inategemeana na kuingia leba itakuwaje kiupande wangu.
Ila kuna ile dream bana, mimi nataka kama kadhaa hivi.
Huo uongo, nitakudanganya. Mara moja, mara mbili, inategemea na siku nitakayoamka. Mara tatu.
Na kuhusu kuolewa, tuolewe tuko na miaka mingapi?
Kuolewa? Ah, nisiseme Mungu atanichapa kibao. Ah ah. Atakapotokea wa kunioa ndo atakuwa serious, ila Mnyakyusa.
Mnyakyusa naelekea hivi.
Acha. Hapo subirini tu. Nitawapa kadi.
Sasa umekataa kumuonyesha, at least tupe.
Hata kwenye harusi nitamficha hivi, nitamwekea ile iPhone, si unajua unafuta sura. Nafuta sura na Nawapostia.
Shingo. Sasa lakini mbona watu washamuona baadhi?
Eh?
Mbona watu baadhi washamuonyesha, washa nani?
Wewe umemwona?
Naye hapa.
Nionyeshe.
Au unaonaje nikaonyesha kwa watazamaji moja kwa moja?
Nionyeshe kwanza niamini.
Sasa pia ndo nimesikia ndo story ambayo ipo yani.
Ni tumuone.
Na kama akiwa ndo yeye.
Tumuone kwanza.
Huyu bwana ndo nimeambia bwana ndo Mnyakyusa wa sasa Mnyakyusa wa Clarice. Japokuwa tunaona kwenye content zake mara nyingi waga amuonyeshi. Kwa hiyo mbona picha yake siioni tena?
Tumuone kwanza, ngoja.
Au ulishika muda ule simu ni delete.
Saa ngapi?
Na kuna mtu aliniambia ni celebrity kidogo.
Hapana. Waka. Aka.
So
Sio huyo.
ila wanafanana fanana.
Eh?
Wanafanana fanana.
Hawafanani.
Hata kidogo.
Ah ah.
Bana amekataa. Sasa ni sifa zipi ambazo anazo? Ah, ndio yeye, mbona angalia hadi simu huku ninavyoipeleka.
Hii niangalie.
Umekataa kutuonyesha. Tutaje basi walau sifa zake tatu ambazo anazo. Ukiachana na kutoa hela, sijui kukupenda, hizo sisi tunazijua sifa zake tatu ambazo anazo.
Muelewa, anasikiliza, ni mtu ambaye anajaribu kusolve tatizo. Yaani hawezi kukuacha tatizo likawa lina hang hang. In fact hamwezi kulala bila kama hamjasolve. Atakupigia hata saa 9 usiku msolve. Hata kama ni kama mimi nimekosea au ni yeye amekosea hivyo. Yaani kuna ile kitu fulani kwamba hata kama tumekoseana lazima tusolve ndo tulale. Yaani hawezi kulala na kinyongo. Yeah.
Bana, tukiama sasa upande, tukirudi kwa masuala mazima ya kazi. Sasa hivi unajua content creators wamekuwa ni wengi. Influencers wamekuwa ni wengi. By the way, umenipa utofauti ambao mimi sikuwa naujua kwamba kuna utofauti kati ya content creator na influencer. Vijana wengi waga tuna, yani mtu akitaka kufanya content basi anaamini atakuwa influencer. Kwa faida ya watazamaji, hebu tuelezee vizuri kabisa utofauti wa content creator na influencers kwa namna ambavyo wewe unaelewa.
Kwa mimi ninavyoelewa, influencer ni mtu ambaye ni ana ushawishi kwamba mtu unampa jambo lako analitangaza. Yaani kwamba mtu ana follow to that. Kwa mfano labda unamwambia unampa tangazo mtu fulani amefungua sehemu labda salon. Ukimpa yule ana influence watu wanakuja. Kwa sababu amesifia, ameonesha na watu wakaelewa. Content creator ni mtu tu unabuni, leo nitafanya hichi, hichi na kile. Yeah. Yaani unabuni kwamba leo nitafanya hichi, hichi na kile, kwamba una create tu. Ma content creator ni wengi.
Kama
Kuonesha onesha kwa sitaki.
Utaki short.
Kuonesha.
Mbona mnaogopa kutaja siku hizi?
Kuonesha like ngoja. For example me.
Wewe ni content creator na influencer.
Yes.
Unaamini una influence watu?
Yes.
100%.
Yes, ukiangalia kwenye caption utauliza hapa ni wapi? Hapa ni nini? Hapa ni wapi? Umefanya nini? Hiyo ni influencing.
Na inaweza kuwa ni kitu moja wapo kuonyesha kwamba una influence watu.
Yes, hapa umeendaje? Tupe budget. Aha. Umeona hii? Actually matangazo yote unayofanya ni influencing. Hii hapa, hii sio hii sijaongea. Hii ni kama content. Nimeposti tu muone nimesukwa, nimemaliza shasha. Ila hizi zingine ni influencing. Hii na kuinfluence upike, mtoto wa kike pika. Kwani hujui kupika?
Wale kule sasa.
Ah, kwani hajui kupika? Yaani, kwani hujui kupika? Inabidi upike hata kama huwezi, jifunze kidogo kidogo. Hivyo hivyo unatoboa. Mimi nimefundishwa kupika na mamangu na bibi yangu mzaa mama. Knowledge yao hiyo hiyo ndogo ndio imenifikisha hapa sasa hivi na baruza vipi?
Umeanza kupika kuna miaka mingapi?
Nakumbuka siku ya kwanza napika, mama aliniachia tembele nje na unga. Mimi ile tembele nikalitia chumvi nyingi, nikawa nakoroga na unga. Aliniambia angalia utokote. Nikamtilia unga. Hapo mimi ndio siku ya kwanza nilipigwa, for sure nilipigwa.
Una miaka mingapi hivi?
Kama 9.
Kwa chakula chako cha
Ila kitu changu cha kwanza mimi nilichokuwa napenda kufanya when I was young, nilikuwa napenda sana kudeki. Mtoto, unajua mtoto ni mdogo siwezi kukamua. Kwa hiyo nawasha feni na kausha. Kuna picha zangu za zamani nikimwambia mamangu hapa nitumie zipo. Hiyo na deki, na kausha, naanika nguo nje. Yeah. Nimeanza kufanya hivyo mdogo. Hata kama nilikuwa sifui vizuri, ila nilikuwa napenda hicho kitu. Yeah.
Na by the way haujabandika kucha? Watu Clarice bana hajabandika kucha.
Mimi kucha sio mpenzi sana. Kwa sababu mimi naweza nikabandika kucha, kuifuatilizia next week sijui next labda 2 weeks mbele nikabandike tena. Wapo uongo, labda unifuate nyumbani. Na kunifuata nyumbani naumia umia sana na kucha. Kupika kwanza unapikaje chakula na kucha? Haifai.
Na hata kufua it means kwamba unafua nguo zako mwenyewe.
Hapana, kufua nafulia mashine.
Hujawahi kufua?
Nimewahi kufua. Wewe usinigombanishe na watu.
Ila sasa hivi haufui.
Yeah, hata ni mara mwisho nimefanya content ya kufua na washing machine. Watu wakawa wanasema unajikuta nani?
Kwa hiyo Mnyakyusa wako humfulii.
Washing machine ipo.
Hujajibu swali, Mnyakyusa wako humfulii.
Nafulia kupitia washing machine.
Sio kwa mikono.
Kwani washing machine jamani haitakatishi nguo, mbona mnatugombanisha?
Sasa wengine wanajua labda wife material ukiwa unafua nini.
Wife material bongo kwamba ndo unifulishe na mikono. Washing machine zilikuwa za nini? Wewe.
Kwa ukimpata mkiachana na Mnyakyusa, ukimpata
Nasema?
umesikia kuachana mpaka unakoa dada.
Nachanganyikiwa.
Mkiachana na Mnyakyusa ukimpata mtu ambaye hawezi kununua washing machine inakuwaje?
Namnunulia.
Kwa hiyo unaonga kumbe.
So kuonga washing machine si ya kwa yangu hiyo au? Kwa nini nikuonge? Lakini naweza nikakusaidia.
Na kumbe unaweza kumuonga mwanaume?
Kumsaidia. Kumbuka siongi.
Uhongi.
Yaani like umefeli sehemu fulani mimi ninacho. Actually unanipa hela nyingi zaidi hapo, nikikusaidia hapo napungukiwa nini? Napiga mahesabu mara mbili. Kumbe imezidi ya kwake. Hii haina shida. Itarudi.
Watu wanasema bana, sasa hivi nilikuwa namsikia kiredio, ilikuwa ni jana kama sikosea au juzi hivi, akasema je bwana, watu wakiona mabinti na kaka mtandaoni wanafanya content wanakuwa kama vile nyinyi hamna kazi za kufanya. Akasema hii ndo kazi yetu ambayo sisi tunafanya na inalipa. Nataka nifahamu kwa upande wako figures sasa hivi zipoje, kutokana na kazi yako ya kufanya content na kuinfluence watu, na unalionaje soko la content creators sasa hivi?
Content creating inalipa.
Nzuri.
Yes. Ila tu mpaka mtu aeke trust na wewe. Kampuni haiwezi ikakuwekea tu eti nataka tangazo fulani wakati haija kutrust. No, inabidi ufanye hicho kitu sana, wakuone sana, watajenga trust na wewe, then utapata kazi. Yeah.
Kwa figures zimesimama pale kweli.
Kwangu ai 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 zimesimama. Nikuonyesha red card hapo?
Kwamba watu wakija na wakihitaji tangazo sasa hivi waje mambo yamechangamka.
Amechangamka. Unajiamini kwa kitu ambacho unaenda kukionyesha kwenye jamii. Naamini kwamba kwangu utakaa uangalie, huyu kafanya nini leo? Mnyakyusa kampeleka wapi? Yaani utabaki utatizama tu.
Bana mtazamaji, tunaona red card hapa ya Clarice. So poa, msione kwamba mtandaoni huko anavimba. Namumunya maneno. So poa.
Imesimama kama uwezi nenda, kila mtu ana create brand yake.
Shangaza hadi mimi.
Ehe, kama unaweza create ya kwako, jilipe hiyo pesa unayotaka. Kama ni rahisi, kama na wewe watu watakuamini.
Haraka haraka unajua hapo umemzidi mtu ambaye yupo kwenye ajira kwa mwezi, yani nike.
Wala watu ni wengi influencers wanapiga hela. Yes.
Watu wasiwachukulie poa.
Influencers, content creators, yani wale wasafi sasa. Wanazo create kazi imenyooka. Msiwachukulie poa. Content pays a lot. Ila ukiimaster. So unafanya leo, kesho umeacha.
Kitu gani ambacho kinakukera kwa content creators wenzako?
Hamna, kwa sababu kila mtu amechagua way ya maisha yake. Yeah.
Kuna mtu ambaye unahisi unafanya naye content ambazo zinafanana?
Umeoa umetumwa.
Kuna mdau alafu ndo akanambia hebu kaenda kumuuliza Clarice mchomekee. Kuna mtu ambaye unahisi unafanya naye content ambazo zinafanana?
Hapana. Ila kuna mtu namuona anafanya kama mimi. Na watu walinitag.
Kwamba it means wewe ulianza
Yeah, mi nimeanza long.
kabla yake.
Yes, mtu akanitaga, aka screenshot pale akanitumia. Aha.
Alikuwa ni nani?
Ah, nimpe hea. Wewe, wewe, niache.
Ni mwanamke, mwanaume?
Ah, wa kiume sasa nafanyaje content moja na mimi?
Za kupika.
Sawa, kupika si wako wengi hao.
Wewe unadhani huyo ambaye
Yaani wewe anaiga kila kitu.
Na unadhani unamshinda kwenye kupika au yeye anakushinda?
Oh, mimi nanyoosha. Yaani sio kwenye kupika hadi kwenye kuedit video zangu zimesimama. Ehe.
Mara leo nikasikitika kwa nini hatujaja nyumbani. Clarice, tutaka tuone kabisa pale madikodiko.
Unataka nipike?
Alafu tuonje kabisa next time.
Nitakualika next time. Nitakualika next time nitapika. Yeah.
So hamna kitu ambacho kinakukera.
Hakuna.
Ila yupo ambaye anafanya. Sasa umechukua hatua gani so far? Kwa sababu huoni kama
Kwa hatua mimi napenda tu kwa sababu naona nafika. Kwamba naonekana na wengi mpaka umeamua kufanya kama hicho, jua kwamba nimekuinfluence. Hiyo ndio influencing.
tunarudi pale pale. Eh bana, asante sana. Tumepiga story sana au kidogo?
Kawaida. Hata unataka tuendelee?
Na unaongea dada, unaongea unaongea unaongea.
I'm very charming. Yani mimi niko charming, sijikwezi.
By the way kweli bwana, tangia nilipofika hapa, ujue moja ya sifa ambayo nimesikia kutoka kwa wadada fulani hivi ambao rangi chocolate wanapua nyembamba nyembamba nini wanaringa, lakini wewe hata uslay bana.
Kuringa hapana. Kwani niringe? Tunakufa mara moja.
Ukikutana na mtu mara ya ngapi unaweza kumpa namba yako ya simu?
Mara ya ngapi? Ah, tunaweza kukutana na mtu una gigs kubwa unaweza ukanipa. Kwa nini sikupe namba ya simu?
Sasa umekutana na mtu hapa, umekuja kula ice cream hapa afu, "Ah, Clarice, can I have your number?"
Kwani nikikupa namba wanasema nini ule msemo wa wahenga? Ila wahenga siku hizi wamechanganywa.
Nimekubali kutii wito, sikubali maneno.
Ehe. Alafu sio kwamba kila mtu utampa namba atakutongoza. Na kama akikutongoza hujui kitufe cha kublock. Ehe. Unaenda tu pale block.
Kwa hiyo wadau wajue kabisa kwamba Clarice bana kwenye kutoa namba bwana fresh tu anatoa.
Ukiwa na kitu cha muhimu, kama una kazi unaniambia hivyo, we can discuss. Ya ukileta porojo za kijinga, mi ni mkali. Yaani 100% mi ni mkali. Watu wanaonijua wanajua mi ni mkali.
Mkali ya sasa unawapiga mitama mama yangu au inakuwaje?
Hivyo yani
Una mipaka.
Ya, na mipaka mimi na maneno makali, yani mi I don't give mimi yani mimi I don't give shits. Yani if you ndio nishakwambia, if you do me wrong, I pay back. Yani hivyo. Mi si judge. Alafu mtu asinichukulie kutokana na umri wangu kwamba ni mdogo, unichukulie kwamba huyu dogo, bro, sister, tunanyoshana. Wewe na umri wako age go na mimi udogo wangu tuko hapa. Ila tu nitakupa heshima kama sister au kama brother, yeah. Ila ukivuka mipaka tunazinguana. Tena tunazinguana kweli kweli. Watu waliokaa karibu na mimi wanajua mimi ni mkorofi. Yaani sitaki ujinga.
Kuna swali lolote ambalo ulitamani nikuulize afu sijakuuliza?
Aka. Sije nikaharibu.
Kabisa. By the way, mimi na swali la mwisho. La mwisho kweli. Maana naona kila ukiongea ndo napata maswali hapo hapo. Wewe umesoma magari ya njano?
Eh, magari ya njano nimesoma.
Kuanzia unaanza mpaka unamaliza.
Yeah, ila kwa sababu mimi mama yangu alikuwa ni yani kifamilia zaidi, ikanibidi nihame shule. Yeah, mama yangu anafanya mambo ya siasa.
Yupo mpaka sasa hivi?
Yupo.
Ni siasa. Na huwezi kumtaja au unaweza kumtaja?
Kwa nini nimtaje?
Sasa pole pole mama.
Ah, yupo tu kwenye siasa.
Lakini unaamini kwamba ukimtaja watu watamtambua kwa haraka?
Not really, hajawa hivyo mkubwa sana ila yuko kwenye siasa. Actually anajulikana kwa sababu amegombea ubunge mara tatu.
Mama yako. Wewe unaongea na mtoto wa mbunge hapa.
Ah, sasa hajapata.
Namwombea mema.
Ah, hapo ukimwombea mema sawa, ila hajapata. Ila akipata tunamshukuru Mungu hivyo.
What about your dad?
My dad mhasibu.
Wewe unasomea nini?
Eh?
Wewe.
Maisha yangu ya kishule siyaekagi public sana. Ila nasoma.
Unasoma ya.
Elimu nayo siwezi kuiacha.
Yeah.
Na unaona utakuja kupata mkwanja baadaye kutokana na elimu yako au sasa hivi ushajipata?
Labda kwa sababu hiyo utakuwa labda unajulikana hivyo, kwa hiyo ukienda kuomba kitu anaweza kawa wanakusaidia. Alafu ninachokisomea kinaweza kikasaidia kwenye content is influencing.
Nishakijua.
Nini?
Nishakisomea.
Nasoma nini?
Siwezi nikakitaja, labda unaweza kukosa.
Sawa.
Bana, thanks for your time. Na swali la mwisho tena.
Ehe, nilikuuliza. Ehe.
Ni wimbo gani au ni mstari gani wa wimbo ambao unaelezea mahusiano yako ya sasa? Ni mstari
Wewe mwenyewe useme tu unaupenda, kwa nini uweke mahusiano hapo?
ya sasa, kwa sababu yani ukiwa unamsikiliza Mbosso tunajua ume fall in love. Ukiwa unasikiliza nyimbo fulani tunajua the
Ah. Mi sijui ile nyimbo lakini mpaka nisikilize.
melody kidogo.
Actually ni nyimbo hii ya Harmonize na Mbosso.
Uma uma yo.
Yeah. Penzi niondoe imani ambayo kulilinda penzi ni funzo la ilizi. Oh, ayo, ayo, ayo. Yeah, that.
Ndio inaelezea situation yako sasa.
Gego nyama ya ufizi mie wayo wayo. Yeah. Tunashikilia gego nyama ya ufizi hapo, hatutoki tu, hatubanduki.
Gigo lakini unalijua.
Yeah, ayo. Oh, maana huku juu.
Nyama ufizi.
Sisi fizi au nyama ufizi ni nini jamani, msije mkaniambia.
Sio kwa naimba vitu ambavyo huvijui.
Ah, amemaanisha, mimi sijamaanisha mimi ni mtoto.
Bana, thanks for your time na kila la heri bwana kwenye majukumu yako ya kikazi.
Kwani wewe hutaki nikuulize swali? Nataka nikuulize wewe.
Sasa unaonekana wewe utaniingiza pabaya. Swali lako linasemaje?
Mtaje mchumba wako.
Clarice. Mimi ndo Mnyakyusa bwana, watu hawajui.
Mtaje mchumba wako.
Mimi single.
Una mahusiano? You're single.
Hapana.
Kweli?
Tafuta hela kwa sababu umeona wewe mwenyewe hutaki mwanaume mwenye hela.
Simu yako.
Wallpaper yangu nimejenga mimi.
Ah, fungua tu simu yako, sio wallpaper. Ingia kwenye message pale juu, andika baby. Au andika nakupenda. Yes.
Type wewe, usitaka sana type uongo mimi.
Nini? Amemsave na jina la Kiarabu.
Mama anachoma. Tumemaliza kipindi kwa leo.
Anasema I'm sorry mama. Yaani ni anajimaliza. Amesema yuko single lakini ila mke wangu.
Mbona wako
Ya kwangu nini? Wewe umesemaje? Lakini ngoja, asije kwa ameachana naye, ngoja ninamtetea. Wewe leo lini? He, ndo amje
leo tarehe 7.
ndo kwani umnunie mwenzako?
Ah. Wewe wa kwako?
Mimi kwangu yupo.
Mbona tuone basi, tuone naye wa kwako.
Anakuja kunipata. Wa kwangu. Haya.
Tit for tat, sasa tuone na sisi Mnyakyusa. Mimi nilikupa simu ulishika dada. Kwa hiyo naye nishikie mic, mimi nishike simu.
Subiri kwanza.
Alikataa hadithi na baba, alikataa yuko na Mnyakyusa, nataka tuthibitishe.
Mnyakyusa, Mnyakyusa. Si ndio uliona nimetoka kuongea naye? Usome vingine jamani. Huyo.
Meseji za Mnyakyusa, nataka nione tu ya mwisho.
Ya wapi? Ah, ya mwisho ni call.
Eh bana, asante sana.
You're welcome.